Hii story inawahusu sana mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang, wale ambao wanamfuatilia Harmonize. Bana, niwakumbushe kidogo nyuma, Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Sarah kipindi ambacho Harmonize alikuwa WCB, alikuwa na mahusiano na Sarah, lakini pia baada ya Harmonize kuondoka WCB akaendelea kuwa kwenye mahusiano na Sarah, lakini baadaye walikuja kutengana, na baada ya kutengana Harmonize akaendelea na mahusiano yake na Sarah pia akarudi kwao Italy na maisha mengine yakaendelea. Sasa mpaka sasa hivi location ya Sarah inasoma yuko Zanzibar, Tanzania, yuko visiwa vya Zanzibar anakula bata. Lakini taarifa ambazo nimezipata hapa naambiwa kwamba Sarah amekuja kudai na kuchukua mali zake ambazo alimpa Harmonize. Ni mali gani hizo? Baki na mimi hapa ili niweze kukupa kile cha undani kabisa, kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Sasa bwana, Sarah kipindi ambacho yuko na Harmonize, kipindi ambacho Harmonize yuko WCB, na baada ya Harmonize kutoka WCB na kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano mpaka ikafunguliwa record label ya Konde Gang, watu wakaanza kusainiwa, na vitu vingine vikaendelea. Inasemekana ile record label na vifaa ambavyo vipo pale kwenye hiyo lebo ni vya Sarah. Na nikukumbushe tu kwamba wengi walikuwa wanazungumza kwamba Sarah ndiye anayemweka Harmonize mjini, kwa sababu Sarah ilikuwa inaonekana ndio mwenye pesa na ndio alikuwa anamhudumia Harmonize kwa kiasi fulani. Hiyo inasemekana. Lakini pia inasemwa kwamba hizo gari ambazo zimeandikwa Kajala 1 na Kajala 2 ni pesa za Sarah. So Sarah yuko na wanasheria wengi sana ambao amekuja nao ili kuweza kufuatilia hiyo kesi kuhusiana na mali ambazo alimwachia Harmonize. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuna nyumba ambayo alimpangishia pia Harmonize, nayo pia amekuja kudai. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo amekuja kuvidai. Lakini pia tunaikumbuka ile gari, ile Ahudi ile ambayo Harmonize pamoja na Sarah walikuwa wanaitumia, lakini ilibaki, nayo pia amekuja kuichukua. So kiufupi ni kwamba Sarah amerudi huko amejipanga, amekuja kuchukua mali zake, amekuja kumfilisi Harmonize. Sasa kama hadi record label ambayo tumezoea kusema ni record label ya Harmonize, kwamba inasemekana alifungua yeye, ila ikasimama tu kwa jina la Harmonize. Hicho ndo ambacho kinasemekana kwamba lebo ni ya Sarah, ila majina ambayo yametumika ni ya Harmonize kwa sababu tayari ni brand, ndio maana ikaitwa Konde Gang, si ndio bana? Sasa vitu vimekuwa vingi sana, na wanasheria hao tunaambiwa ni wanasheria wengi ambao Sarah amekuja nao ili kuweza kufuatilia mchakato mzima wa kuweza kuchukua kile ambacho ni cha kwake. So unahisi Harmonize atabaki na nini kama hizi tetesi ambazo zinasemekana zikiwa ni za ukweli, kwamba hata hizi renji ni pesa za Sarah ambaye alikuwa mchumba wake, nyumba ambayo alipangishiwa Harmonize na yenyewe pia ni ya Sarah, record label ni ya Sarah. Umeelewa bana? Nimeona utani mwingine wanasema paka kile kikohozi cha yao yao ni cha Sarah. Sasa Harmonize atabaki na nini? Hii ni story ambayo imeweza kusambaa, ina uvumi ndani yake, lakini pia ukichukulia serious kuna kitu unaweza ukakipata. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani ya hii story, kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha, kwa sababu ukifuatilia nyuma pia hii story iliwahi kuwepo kwamba Sarah alikuwa anataka kumpeleka Harmonize mahakamani, sijui mara wanasheria, ilikuwa hivi hivi, lakini baadaye ikawa imepotea ghafla tu, lakini kwa sasa imerudi tena, na kinachosemekana ndio hiki. Wengi wanajiuliza kama swali ambalo nimekuuliza kwamba Harmonize atabaki na kitu gani, kwa sababu inaonekana kwamba Sarah ndio mwenye asilimia kubwa ya vile vitu, na kiukweli mashabiki wengi sana wanatamani kufahamu undani wa hii story, na wanatamani kufahamu kwa nini Sarah aliacha hivi vitu kwa kipindi kirefu na kwa nini karudia hivi vitu tena kama ambavyo inavyosemekana. Stories nyingi zinaanzia kwenye udaku alafu baadaye inakuja kuwa kweli. Hakuna story ambayo iliibuka tu ghafla. Stories zinaanza kwenye rumors, huku watu wanasema inasemekana, inasemekana, alafu baadaye hiki kitu ambacho kinasemekana kinakuja kuwa cha kweli. Ikiwa ni kweli Harmonize alikuwa hana chake hapa, basi atarudi nyuma kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kuna gari hilo ambalo nimekwambia, gari fulani vile ya wazi, ni gari ambayo totally watu wanasema kwamba ni ya Harmonize. Unajua nilipoona hii posti, kwa sababu niliona watu tu wanaposti, nikapitia hata comment, kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba Harmonize atakuja kufilisiwa na Sarah kutokana na kile ambacho Sarah aliweza kukiwekeza. Lakini mimi imenitia mashaka zaidi kusikia kwamba record label pia ya Konde Gang, hii record label bana, Sarah ndo muhusika, vifaa vya mule ndani studio ni vya Sarah. Yani yeye kahusika katika asilimia kubwa sana, vifaa vile amegharamika yeye. Yani hapo ni jina tu la Harmonize ndo linabakia kama brandi, lakini vifaa na vitu vingine vyote ni vya Sarah. Ukweli wa hii story inazidi kupamba moto kwa sababu kila kukicha kunakuwa kuna mapya ambayo yanaibuka, lakini pia Sarah mwenyewe yuko Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, na tumeambiwa karudi kwa sababu ya hilo swala. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona kinachoendelea, na kinachoendelea utakipata hapa kwa sababu tutakusogezea kila kitu ambacho kitaendelea kusemekana na kusemwa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize yeye yuko zake Mozambiki kule, lakini pia atafanya show Takei, atakuja atafanya show Moshi pia, Arusha, unajua. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameendelea kuzunguka, yeye anapiga hela zake tu kwenye show zake, na tunajiuliza ikiwa Harmonize anaingiza pesa nyingi kwenye show, sasa inakuwaje anashindwa kumlipa Sarah vitu ambavyo labda ni kweli anavidai. Tuendelee kubaki hapa kwa sababu nitakupa mwendelezo wa hii story wa kile ambacho kinasemekana na kile ambacho huenda kitakuwepo kuhusiana na madai ya Sarah ya mali za Harmonize. Nimeiona hii story kwa wambea wawili, nimemwona Juma Lokole hapo posti, na nimeona kuna kituo cha TV ambacho pia kimeongelea hili swala. So ni swala ambalo liko kubwa sana. So endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia saa kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.